Huwa ni mara chache sana hutokea mzazi kukataa mtu bila sababu ya msingi. Mara chache sana hii hutokea, lakini kwa nadra sana kwa mzazi kukataa mtu bila sababu ya msingi. Tena bora mama pekee akatae, ila ukishaona baba amekataa ujue kuna kitu kizito ameona. So kuna vile lazima ujipange. Sasa nauliza hivi, utachukua hatua gani endapo mzazi wako akimkataa mpenzi wako ambaye unataka umwoe au kuolewa naye? Nikatangulia kusema kwamba mara chache sana hutokea kwa mzazi kukataa mtu bila sababu ya msingi, si rahisi. Na nikasema hapo tena, bora mama, lakini mzee baba akatae, ile ukishaona baba amekataa ujue kuna kitu kizito ameona. So tunaulizana hapo siku wa leo, ni hatua ipi utakaochukua wewe, hatua gani utakaochukua mzazi wako akimkataa mpenzi wako ambaye unataka umwoe au kuolewa naye? Umemleta nyumbani kabisa, baba mama, huyu ndiye mkaza mwana wenu, alafu mzee anasonya, mama anasonya, eh? Umepelekwa msichana, umepeleka kijana msichana kwenu, baba mama, huyu ndio mkwe wenu atakaye nioa, atakayefunga naye pingu za maisha. Alafu unaitwa, unavurutwa mara hiyo, unaitwa kando, kuja hapa wewe, ni nini umetuletea eh? Si mlikuwa mkiniambia nilete kijana? Ambo, huyu hatumtaki hapa, huyu simtaki kubosa kabisa kumuona hapa eh. Kwa hiyo njia mliokuja nao mrudi mara hiyo hiyo, mnatoka na muende na muende mkiendanga.